Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ametoa wito kwa Wakenya wanaoishi nje ya nchi kushirikiana na seneti ya Marekani katika uchunguzi unaoendelea dhidi ya Rais William Ruto kuhusu madai ya kuruhusu uwepo wa vikundi hatari nchini. Hii hapa taarifa kamili na mwanahabari wetu chipukizi Glory Kathure.
Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika mjini San Francisco, Marekani, aliyekuwa makamu wa rais Rigathi Gachagua alisema kuwa Wakenya wanaoishi ughaibuni wana nafasi ya kusaidia katika kulinda haki na uwajibikaji kwa kutoa taarifa zitakazosaidia uchunguzi huo wa kimataifa. Katika hotuba hiyo, Gachagua alidai kuwa Rais Ruto alikutana na watu wenye sifa tata alipokuwa ziarani katika kaunti ya Mandera, lakini akasisitiza kuwa wakazi wa Mandera na jamii ya Wasomali hawana hatia na hawapasi kubebeshwa lawama. Aliwahimiza viongozi wa eneo la kaskazini, wakiwemo magavana, maseneta na wabunge, kumtetea rais kwa njia ya staha bila kuibua migawanyo ya kisiasa au kikabila.
And by the way, I want to tell the politicians there in northern Kenya, if you want to defend William Ruto, defend him. But don't try to create a wedge between us and the Somali community, because we have nothing against them. They are part of Kenya, and they too are telling us they are suffering just like the rest of Kenyans. And doesn't mean because Aden Duale is eating, the Somali community are eating. They are also complaining of marginalization.
Akiendelea na madai yake, Gachagua alieleza kuwa huduma ya taifa ya polisi imekuwa ikitumika kutekeleza utekaji nyara na mateso dhidi ya raia kwa maagizo ya moja kwa moja kutoka Ikulu. Msingi huo, alidai kuwa polisi hawawezi kumchunguza rais kwa uhuru. Alitoa mfano wa machifu watano waliotekwa nyara katika kaunti ya Mandera na kundi la Al-Shabaab na ambao baadaye waliachiliwa kupitia mazungumzo yaliyofanyika na Wizara ya Ndani.
The Kenyan government cannot investigate William Ruto because those policemen work under him. And all the things he is doing of killing people and abducting people, he is doing with the very police. So there is nobody stupid enough to go and report William Ruto to the Kenyan police. It's the same CS who said that when five chiefs were abducted by Al-Shabaab, he said that they will go into negotiation with the Al-Shabaab to have them released. How can you negotiate with people you do not know?
Gachagua pia alikanusha kuwa yeye anachunguzwa, akifafanua kuwa uchunguzi wa seneti ya Marekani unamlenga Rais Ruto pekee. Aliongeza kuwa yuko tayari kushirikiana na mamlaka za Marekani katika uchunguzi huo.
As I have explained, I think Murkomen is lost. I am not the one who have launched investigations against William Ruto. It's the American Senate. Those issues were raised by the Americans, not myself. So I have nothing useful I can tell him. But if the Americans want me to assist in the investigations, I would, because that's where the investigation is. I am not aware of any investigation on William Ruto by the Kenyan police.
Taarifa hiyo imetolewa wakati Gachagua akiendelea na ziara yake nchini Marekani, ambapo amekuwa akikutana na Wakenya waishio ughaibuni katika miji ya Seattle, Dallas, Boston, Baltimore na San Francisco. Glory Kathure, Runinga ya KU, Nairobi.
Naam, shukran sana Glory.